Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje?
Shakuwa
Episode oh.
5.
14 kwenda.
Zima hiyo kitu. Why?
Eh, rada.
Inakuwaje? Niambie mwana.
Wiki imekuwa refu jo.
Imekuwa tamu.
Imekuwa refu, imekuwa Zambia kidogo.
Mm.
Tumetembea kidogo.
Ni party after party. Unajua last week bado ilikuwa holiday.
Ah, ilikuwa holiday.
Sasa tena tunarudi job lini? Friday ilikuwa holiday.
Mimi siko job.
Oh.
So mimi sirudi job.
So uko jobless.
Wa.
Sina job.
Hauna job?
Tunatafuta job, tunatafuta job.
Job ni podcast.
Okay.
Alafu
Mimi sijui.
It's episode 8.
We.
Manze karibuni, feel at home manze, si ndio tunawapenda.
Ishafika 8.
What?
Imagine.
Tushafika 8.
Nane.
Yeah.
Hey, nimefika 5.
Octopizzo.
Wase wana watch manze, tunawapenda sana. Endeleeni kusubscribe tu sana, si ndio?
Yeah.
Endeleeni na hiyo moyo mkunjufu.
Bana jo, hiyo hapo kakengele kafinye, si ndio?
Eh. Ndio tuweze kununua Mercedes Benz.
Bana jo, every Friday
Eh.
Mbona tuongelelea?
inakuwa air.
Mimi sipendi dance.
Upendi Benz.
Wapenda
Wa.
Wewe ni Toyota, Passo,
Vitz
Ndio hiyo.
Vitz, Probox,
Yes, please.
Nah.
Nice idea.
Plobox.
Probox. So I think sana sana daughter in law na mother in law wapatanagi.
Kweli.
Si kweli?
Mimi unajua
Sijasema wangu wapatani, lakini hawapatanagi.
Inategemea.
Inategemea.
Mimi naweza sema kuna this jana upata kama dem mother in law kiingililia relationship yenu, like wife ama mama wako hapo ama bikangi juu inakanikani yeye mother na kumake decisions. Unaonaje?
Kweli.
Si ndio? Hata kama mkono watu
Wow.
Huh?
Wako
wao wawili.
Mnakumbuka episode 5 nilisema sitaki mtu.
Lakini simshaipelekwa kwa mother in law.
Ai, uongo.
zi.
Bado hamna nyota,
Bado. Na.
Hamjafikia hiyo stage?
Si ati nyota iko but bado tujafika
hamna.
Lakini sasa unajua tuko na mabeshte.
hapo. Yeah,
Okay.
But tumesikia experience.
experience.
Beste besti besti,
No, beshte madem.
No, as in madam.
Wenye wame experience, wenye wako married. So na hiyo.
Na experience iko aje?
Hey, man.
Tough time never lasts.
Tough people do.
Tuambie yako, tugusie yako.
Unaona?
Ni experience ya beshte yangu.
Yeah.
Yeah. So alifika huko anaambiwa na mother-in-law afanye kila kitu anafanya, kama ni kufanya mpaka kazi zile za Uganda, anampelekea chakula anafanya hivyo. But that mother-in-law was evil.
Ah. Yeah. That's nice.
Ule patient alikuwa wa Nigeria, like that mother. So like anakuja anamwambia mtoto wangu, yeah, that one.
Patience Ozokwor. Mm.
Anakuja anaambia wewe mdem, mtoto wangu akulangi kitunguu imeungua. But wewe unakumbuka mkiwa wawili unampikianga ile kitunguu imeungua. As in si ile
Na anakula fiti.
Kitunguu imeungua.
kuungua, as in
Sasa unatetea kitunguu kama imeungua imeungua.
mtoto wangu akulangi nyanya imeiva sana.
Si anapenda mtoto wake.
Ai, wewe umeenda sana.
Sasa hapo nilikuwa nasema yeah, now that's the issue.
Unaona sasa una side na mama yako, unasahau uko na dem, pia ako na voice.
But nikuulize, do you feel like ni right ukiwa bibi na umpeleke ushago mpaka ina mamako?
Akae ushago.
Kabisa umpeleke.
Aje
Usi mimi siwezi. Okay.
Kuna wanaume?
Mimi naonaga watu wanapeleka mabibi ushago, but sijui hiyo conversation inaanza gani.
Yeah.
Juu mimi nikianza na wife yangu ati
hadi wife akubali.
Wanaanzanga hivi ati wacha nikae Nairobi nifanye kazi, ndakuwa na kutu to save do.
To save do.
The fuck man, una save do.
Uende huko, unajua huko
Ata save do.
Una save do gani? Unaishi kwa mabati. Unaishi kwa mabati una save do.
Okay, mkiishi wawili mtakuwa mnatumia do ngapi?
anasema Nairobi ni expensive.
Eh.
Unajua ukienda ushago kuna food kwa shamba, kuna nyumba ni free.
Ah.
So yeye anasema nataka small house.
Kama hutaki expensive, kaa kama Ones.
Yeah.
Unaweza na
Onesa nakaje?
Eh?
Onesa nakaje?
Si unakaa si penye uliacha kijiko si ndio utapata.
Kuna matako. Sina.
Hujadanganya, hujadanganya.
Penye uliacha ile mwiko kama hii ni chafu, si utapata hivi.
Hujadanganya.
Yeah.
lakini nayo na unacheki hiyo time yenye umepeleka wife yako akae na mother in law.
Lakini unaona
I think hapo ndio disrespect you huanzia.
True.
Kwa hiyo huwezi kuwa unaishi
Manze jo.
yeah.
na wife yako Nairobi.
Saidia dem sana sana.
Sasa unaona hapo kwa mnaishi Nairobi mkiwa wawili, hawajazoeana. So wakienda huko watakuwa wanampenda. Watakuwa like mko aje, mko poa, very welcoming. But ile time yenye watazoeana, utapata like kuna ile kaheshima ndogo fulani yenye inakuanga tu. Alafu akishaenda ushago, unajua ushago kuna kuanga na ile they believe that they are one. So anaanza kupikia place moja. So unapata wife wako anaonyeshwa hizo duties.
Oh, anaumizwa mgongo nini?
Anaumizwa.
Alafu ni sawa ameenda ushago.
Analima.
Mimi naona kuna beshte yangu, yeye anaenda ushago Januari, wife yake ako Ocha. So nashindwa huyu wife yake, unajua kuna hizi pia conjugal rights. Si ndio?
Yeah, true.
Kuna hizi conjugal. Na Madonna alituambia last week aje nafai kuwa how long every per week ni 5 times.
What?
Five, rest day ni Sunday.
Per week.
Sunday.
Rest day ni Sunday.
Nikiamka preacher. Nikila Kwani
Mrija. Nikienda choo mrija.
Okay, ana provide kila kitu.
So what?
Hata kama ai
So mrija kila time haiwezi.
So what?
wewe wewe ai wewe
Haiwezi. Hamtaki kusikia poa? So mi point
kwani
Ya kwa ni
yangu ilikuwa hivi, as in mi tuseme nimepata mama tumeweza kuishi naye, mi sioni essence yoyote ya
ni nini hawafai?
Wewe unaweza pata mama kweli?
kumpeleka ocha.
Ah. Ah, mama fua.
Eh, hiyo ni mbaya.
Sijawahi.
Ulipa 200?
Eh?
Ulisha kulipa 200?
Ah, siku hizi namlipa fiti.
Unamlipa how much? Unamlipa how much?
Punch.
Nice one.
Wow.
Nice one.
MTNLO.
Nani? Okay, mimi nilikuwa nasemaje, sionangi essence ya kupeleka kupata mama unampeleka home, unampeleka kamili.
Mm.
Unampeleka ati yote in the name of saving unaishi kwa mabati.
But maybe kama
Kuna ingine ni yao kupeleka bibi ushagoni cause atosheki na bibi mmoja, so anampeleka huyo ndio main, but atakuwa
I make any sense totally, unaona?
Oh.
analeta wengine.
Obvious.
Unajua?
But madem, mi I think unajua mi madem ni uko understanding.
Maybe hiyo ndio target yake.
Nikuja nikwambie, mimi nataka kuwa second wife.
Si wote.
You uko understanding, si ndio?
Ngoja, I'm not understanding the
Wewe na nani?
I'm understanding, you're not understanding. Okay.
Hata mapema, hata yeye mwenyewe anastuka.
Hadi mama anasikia wanajua.
Ai, anastuka. Unasema nini?
Nikuulize, ngoja tu. So unamaanisha wadi unaweza fanya threesome?
Ah.
Eh?
Una hivi
Haiwezi, anaweza. Huyu nani?
Usituane huko, ujikute.
Mmekimbia sana, mmekimbia sana.
Thank you.
Ngoja.
Tulikuwa kwa hiyo situation ya okay. Tuseme si wife ako ocha.
Eh.
Huyu mwanaume hata wewe kama wife uko serious, wewe unaenda ocha.
Fikiria kenye unasema sahi.
Fikiria. Okay, mimi nafikiria kenye nasema.
Relax, relax.
Unasema.
For the show, for the show. For the show.
For the show. For the show.
Wewe kama mwanamke nikuje nikwambie, babe, mimi naona unaweza enda ocha, kuna electronic shop huko
Eh.
Hey.
ocha tumefungua, uende urun.
Ama kisiagi.
Ngoja.
Trolley ama kisiagi.
Ama kisiagi.
Unapenda unga sana na hujaunga.
Niko na swali hapa.
Uko mbele.
Uko na una security?
Eh? Unaweza kisiagi home, uko kisiagi.
Hauna security life. Uko kisiagi, si ndio? So huyu wife.
Na hujaona?
Eh?
Okay, huyu wife na seriousness zenye ako nazo, ile masomo amesoma mpaka akahitimu akagraduate na chefri, amefanya chef, ataenda ocha?
Ataenda.
Tunauliza tu swali, ataenda ocha?
Obvious ataenda.
Hiyo ni sasa unaona atakuwa nimefanya makosa.
Atakuwa
Hataenda ucha, ako na
Uboys wake atatoa wapi conjugal rights? Boys wake atatoa wapi conjugal rights?
Sitapewa.
Eh?
Kuna mahozi.
Sasa unaona sasa hapo hiyo umevunja ndoa.
Okay, cheki, cheki. Niacheni ni point sawa. Mimi sionangi haja hata kama kuna bills home, sionangi haja nipate wife nimpeleke akakae home.
Mi niko na swali.
Kwani nikuulize hiyo si zenye
Tulia, tulia nibonge.
Mi
Mimi nataka mama nikae nikimuona atafute job ama nimtafutie job mtaa.
Mgrow pamoja, mkosane.
As in hadi ile time yenye niko na kutu.
eh.
Eh?
Si ile time unakuanga na kutu daily.
Ile bali.
Sinaonga.
Unakuanga na kutu daily hadi jana ulikuwa na kutu. Okay, hiyo story sitaisema hapa kwa hii.
Honest.
Simwache nibonge. Niko na point, sawa.
Okay, bongo. Okay.
Okay.
Kupeleka mama home hiyo inakupatia hata temptations za unaweza pata msee mahali uchukue umlete home, tulia.
Yeah, true, true. Juu unajua kuna
Then unajua many things zinakuwa spread. Hata kama utatumia CD, many things zinakuwa spread na kissing.
Pia ujinga una spread.
Unacheki kissing, yeah.
Cheating ni ujinga.
Unajua kupeleka mama home ina lead to cheating. True or false? Niambie ukweli.
true.
Aya, pia mama mwenyewe akienda ucha atapata na wasi wa Chelsea, wasi wa Nduthi.
Watu wa nduthi.
Wamejaa huko mtaa.
Eh, bana mziki wala.
Alafu apate na Mluya. Wewe unapiga 2 minutes.
Kwani hapo hapo kuna
Mluya anapiga 1 hour 30.
Ngoja nikuulize, ushaona mluya wa Chelsea?
Eh?
Mluya anapiga 1, eh?
Eh.
Wewe umetetea Mluya sana. Waluya ni wa Chelsea.
Ah, napenda Waluya. Ah, napenda Waluya.
Ushaona mluya wa Chelsea?
Sifuna ni wa Chelsea.
Ai, huyo
Nikutajie Waluya. Sifuna ni wa Chelsea, Wanga ni wa Chelsea.
si mluya. Si mluya.
Nipatie mwingine.
Tyson.
Tyson ni wa Chelsea.
Si mkamba.
I think ni best kuweka birthday, si ndio?
Yeah, it's
Okay.
But si ile tunaniitia birthday yako, acha si tukuweke birthday juu umeimpact life yetu.
Yeah.
No.
Unaweza kujiwekea birthday?
Bro, sijawahi.
Oh, ah, wait, oh, nice one.
oh.
Nani umbwa?
Oh.
Sasa nilikuwa nauliza hivi, is it necessary kuwekea msee wa 50, 60, 70 birthday?
Very necessary.
Yeah.
Yes.
It's
I think
Si ndio?
very, yeah,
As in I feel appreciated, si ndio?
At some point unapatanga venye mtu anaendelea akigrow old, I think ndivyo venye anaendelea kuwa lonely.
thank you. Yeah, true.
By the way, I think so.
Sawa.
true.
Yeah.
So ile time yenye mme come together to celebrate her, like anakuwa proud, ana feel like kuna watu surrounding yangu wenye wananipenda, yeah,
Bado wanamjali bado.
Yeah, hapo loneliness kwa wazee ni kweli juu
wanamjali. I think inakuanga
Si ndio?
yeah, hata I have a friend of mine aliretire juzi.
kumbe ni mzee hivyo.
Ako ana feel fit yani, like Hata ukimwangalia hivi, wewe
Mabeshte wake wote wameretire.
Watu wazee.
madam ni madam, ukimwangalia hivi venye yako alikuwa na feel mazee, sasa nitaenda wapi?
Wewe wameretire.
Ako na doa, ako na kila kitu. But sasa ile anaona gawasi daily nini. Ah, but mimi na wish all the best in her retirement. Nakupenda man.
By the way, usemaga unachiki gift fiti ya mzee yako 60, 70, 80 kwa birthday. Huyo mzee feel appreciated sana.
Sana hata kama ni small.
Juu unajua yeye huonaga juu asha get old, anaona kuna mzee haizi,
Hata family. Family.
Kweli.
anaona wasee hawezi come juu asha beat.
Lucy, unaweza patia mtu wa 60 years old mzee, ule mbaba wako unaweza mpea nini?
Mimi kumpea inalingana na
Yeah. Mbaba.
As in a gift tu yenye unaona hizi gift.
stage.
Ule mbaba.
Ule babangu Emmanuel ana
Na unakaa.
Azidu.
Sasa kupiga mahesabu ni wangapi?
Unaweza mpea nini for his birthday?
Nikiwa if I'm that rich inalingana ni nini naona inafaa.
Acha story mingi.
Si lazima ukuwe rich. Si lazima ukuwe rich.
Sema
Hatuna time, hatujalipia studio inalipwa bana, time bye.
Inaweza kuwa tu kitu small, big.
I think mi naweza mjengea mansion.
That is yours.
Yeah, na namletea mtu akae na yeye.
Si mbaba wako ako na mansion.
No.
Si ingine tu.
Eh. Kwa nini unadate mbaba wa Kibera?
Ah, si ndio nakwambia.
Eh.
Ana mansion, sawa, ako na nyumba tu.
Oh.
Sasa nikuulizaje, mzee yako 70 ama 80 unambaia mshipi?
Ah, sawa.
Ai, ya kufanya
Does it make sense?
No.
Already ashazeeka, hakuna time ya kufloss. Mtafutie kitu atakuwa naona.
Wewe unaweza mbaya nini mzae wako ule wa 60?
shamba.
Huyo wako huyo.
Shamba.
Shamba.
Aje, aje.
That makes sense. That makes sense.
Shamba walai.
Okay, kwani hao mababa si mna wadate ndo waachie shamba, mnabaya shamba aje?
That makes sense.
Si ndio kuwe na mingi, si lazima kuwe na moja.
So unajibaya shamba. Sasa kutupima ushamba, unatupima ushamba man.
Yes, ndio niachie.
Okay, now we are talking about your father. Father, okay?
Eh?
My father.
Father, yeah.
Ay.
Which one? Which one?
Hmm? Nini?
Father, baba wako ako 80s.
Yeah.
Mimi msiniulize nilibaya nini mama.
Nini unaweza?
Shamba, mimi ni shamba yeah.
Shamba. That makes sense.
80. Kitu naweza mbaya.
As a gift ya birthday yake tu.
Mimi ni shamba na nimejenga.
As in hata akikaa hivyo na feel yenyewe ilikuwa worth it.
Yenye ilikuwa wapi?
Yeah.
Oh, let me.
Usiniambie mshipi, usiniambie toothpick.
Ni nini?
Oh,
Ati toothpick.
Sasa
Na meno imeenda.
Na meno.
Wa, ako menopause, ako menopause.
Mimi shamba
Hana meno.
Wanaume hufika menopause.
alikuwa.
E, meno upose, eh? Hmm? Hmm?
Dawa za arthritis.
Fei, nani Lucy?
Ati dawa za arthritis.
Mimi nayo nilikuwa na kitu moja tu nitawaambia.
Eh. Lakini ngoja, wewe kama umesema unaweza kwa babake dawa za arthritis.
Ati fertilizer ya DPP.
Glenn, Glenn.
Fertilizer
Unaweza baya babako?
Mimi si waambia mtu tu wa 80, mtu mzee.
Unabaya fertilizer?
Eh, ya DPP.
ya DPP. Na wewe?
Mimi nimesema shamba.
Na wewe mkuru wako?
Umeona shamba, watu wazee ni ngumu kwa nini?
Eh.
Unapata mtu ako 80, ako na everything. Ako na nyumba, ako na shamba, ako na. Unashangaa huyu mzee utampelekea nini? Basi mimi kama mimi ni mkoro mzee, nitatolea tu kitenge na nimpelekea.
Mimi nikwambie. Mimi maybe naweza buy radio.
Iko sawa, si mbaya. Radio, ejua unapenda kusikiza.
Eh, hapo na wewe upenda kusikiza radio.
Yeah.
Ako na redio kwa nyumba.
Ah,
Ako na every. Sasa unajua hapa hatuja specify ni mtu mgani, sawa? Kuna mtu mzee ako na everything, sawa? Kuna mtu mzee mwenye ako na redio but hiyo redio si best, anataka ingine, sawa?
Niwekee kitu bana imeisha.
Kuna mtu mwenye ni mzee ako na hiyo redio, ako na everything yenye anataka, ako na shamba, ako na nyumba, ako na
So meaning you're supposed to buy kitu yenye hana, si ndio? Yeah.
ama kama ako nayo you better eat. Kama mtu ako na redio ya 100 plus, utaenda kumbuyia gani ingine?
Ama na feel kama ni keza wako.
Wewe unaweza buy nini Mugoro?
Eh?
Na usiniulize kenye nilibaya Mugoro ndio.
Vitenge.
Tena jana ni mbaye.
Imagine kuwa ni mbaya nini?
Huko wala.
Lakini sikuwa.
Sawa, shida yako.
Vitenge, maana wale washosho wanapenda tu kufunga leso.
Na maleso.
Si unaona sabuni ni pesa, ni sabuni ya roho. So mi sina pesa.
Lakini ulimbaya.
Sabuni.
Thank you.
Nika mafuta. So I bought my mom some soap and mafuta. But ma jana niliambia, juzi jana actually niliambia leo asubuhi.
Ameoga nazo.
Akaniambia sister yangu amenibaya duvet. The other sister amembuyia earring.
Na hii duvet wale hata asi walikuwa wanapita.
Awe nini?
The other sister amembuyia watch, ilikuwa watch, kitenge, sijui nini. Akasema boli amua tu sabuni.
Sasa mama ya dunia.
Nikamwambia mama, sabuni iko tu sawa. Kwanza unajua ni Flora. Ukiwa hapo nje nunua Flora bathing hand wash. It's free, it's in the website.
Cheki, unaweza sukuma hii kifua yako nyuma kidogo.
Yeah.
Tumejua uko na cheki.
Ameiweka mbele sana.
Nimeweka mbele sana.
So akaingia.
See, unajua Africans we were chained for 900 years. Africans we were chained for 900 years.
Watch that space.
Ndio hiyo.
Come on. It's my time to shine.
Nini? Najua hii watch yangu ni expensive kuliko.
Ah, hiyo ni how much?
Hii hapo imefade.
Inatoa rasi.
Hii hata ni ya mtoto wangu nilisahau.
Inatoa Oh, sawa, unaweza weka kando. Usivae vitu worthless.
Unajua by the way, I'm a young parent and
Ukiamua kukuwa young parent, remember kuna responsibilities, sawa? Kuna like you have to be there for your family, bro, sawa? Ushapewa mama ball, si ndio? So what next? Next si kwanza kuchase other women. Next ni kufocus like I have a kid, I have a wife, I have my house, as in responsibilities ziko, si ndio?
True. Church bro, church.
So start playing with them, si ndio? Si ati umepata ball as in then you run away. Why are you running away?
Kwanza anajua
First of all, nilikuwa approach kuingia box yangu. Then nilijua nini nilikuwa nataka, si ndio?
Kama
Chali yako akwambia kitu. Sawa.
na pia kushughulikia.
Wewe na hii kitu bado ukuje udiscover that hii kitu inaweza fail. Of course after that thing alafu kae hey, uone we huku wageni hawakuji.
Wageni umesafisha.
Wageni hawakuji. You will go buy a pregnancy kit bana na upime.
But
Unajiita mkutano.
Ukitaka mkutano na kitu.
Unajua nyewe Lucia pale ni choma.
Na yeye anachoma.
Wa?
Wa Kinuthia. So I think I think hapa naweza wapatia hiyo maybe pregnant.
Ubele we ni young parent, hebu tuambie.
Yeah.
I'm not a young parent but
Yes, alianza hivyo.
Yeni kubali kalani.
Ama alianza hivyo.
I'm a young parent.
Tulianza tu you are young what?
Eh.
nilianza hivyo. Wapi evidence?
Ulianza.
Evidence
Iko hapo.
kwa karatasi.
Iko hapo.
Haya, hebu tuambie wewe, wewe experience yako kitu.
Mimi nilipigiwa tenje. Nilipigiwa simu. Nikaambiwa kuna
Ako hapo ukidanganya atatuambia. We Sheila.
Atatuambia. Sikiza hii.
nilipigiwa simu. Nikaambiwa
Unaweza ongeza sauti ama unanyongwa.
uncle. Nikaambiwa uncle, kuna something I need to tell you.
Alikuwa anko.
Alikuita
For the comical purpose. Nikaambiwa uncle kuna something. Nikamwambia hii something ni gani? Sasa niko kwa choo as we are speaking. Uko choo unanipigia uko choo bana, kunanuka mafia hapa bana.
Unapenda shonde.
Mama amesema ni uongo.
Ati,
Akaniambia kwa ameto.
Mama amesema ni uongo, usiendelee na
Eh.
Wala amesema pale ni
Ni uongo.
Mwambie ukweli.
Ashasema ni uongo man.
As a young parent, after we receive hiyo news, uliiteka
Sasa
Tulikuwa kwa coffee shop. Sawa.
Kwa ukweli ulikuwa kwa coffee shop.
Alinicall nikamwambia acha tupatane kwa coffee shop. I drove my car.
alikata.
I drove my car.
Which car? Which car? Which car?
Unadanganya.
Eh?
Which car?
Mtumishi.
Kawana. Tulikuwa kwa hiyo conversation, tukakaa.
Yeah.
Tukakaa.
Sheila, come.
No.
Asidanganye.
Kuja.
Sheila, come, come.
Kuja.
Lazima aseme ukweli.
Hapa.
Hi guys, my name is Sheila Hawaii.
You.
So I called him. Nilikuwa na work somewhere kwa cosmetics. I called him and I was like,
Story ni yako ama ni yangu?
Wewe tulia.
Mimi bado nimebeba ni yeye.
Which car?
Eh.
baby,
Usijaribu kuni point point hapa hapa.
let the world know. He was so calm and I loved it.
Yes.
Aliniambia, nilimcall nikamwambia, babe, I was actually expecting atakana,
Wait. Come on.
Mimi si kana.
the shock and everything. Nikamcall nikamwambia, hey babe, kuna venye tulifanya tendo and it happened.
Tendo gani mdia?
Oh yeah.
Please, grow up.
Chorea tabia bro.
Grow up.
Honest behave.
So he was like,
Cheki, usiweze kuongelesha vibaya hapa juu mama anaongea.
Umeona na time msi ako na ball unafikirianga hapo.
akaniambia,
Ah, wewe ulishinda kucheza ball.
nikupe gloss tuendelee na hii story.
Ulitolewa timu.
Nimetulia.
Nikupe gloss tuendelee na story.
Nimetulia, nimetulia, nimetulia.
Napenda.
By the time mnisaidie na gloss, he should continue with the story later.
Amani.
And let me tell you guys, he was the calmest. Hata hakukana or anything.
Una wasi zako zipewe, si ndio?
So nice.
Nice one.
Nitafute mtu.
Umesikia?
So akakuja, and me in my head, I was like, guys, actually I did a video about that.
Oh.
So go back and watch it.
Kuna YouTube channel.
I tell you this, God always has a plan. Na venye watu husema watu hukam na sahani yao.
Hata kama tunasemanga ina come empty, let me tell you, huyu mtu hii hata ilala njaa. I can promise you on that.
Auntie akiwa wapi?
Hata ilala njaa.
Anti Mado.
That's one.
Alikuja na sahani inatoshanaje?
And two, Honest, ngoje uko na mtu hii. Tulia.
Wewe ndio mtoi. Wewe ndio mtoi.
Let me advise you this. Let me advise you this. Pray and God will make a way for you.
So naweza kuuliza swali yangu?
Uliza moja tu, moja tu.
Wow.
Sawa, ni hivyo. Ehe.
Ah, listen, si swali, ona si swali mbaya, ni swali, ona ni swali hii itasaidia wasee pale nje, unaona?
No, acha tuombe time. No, wait, tulia.
Nampeleka to the corner.
He was my babe at that moment.
Nimeitwa babes leo.
Yeah.
Hiyo itakusukuma one week.
Tulikuwa tuna date.
Itanisukuma.
You get.
Imekuwa fiti, majamaa wana watch, manze watch, comment, subscribe, sio? Inakuwa fiti manze kiwa.
Bana, tumeshukuru sana, tumeshukuru sana.
Kabisa.
Na mchangamke na ukumbuke kunywa hizo maji zako na hizo vegetables. Ngozi ikuwe laini.
Maji muhimu, si ndio?
Adios.
And pia huko tulikam for photoshoot nice.
Funny Studio.
Fancy.
Funny.
Mad Fun Studio.
Yeah.
Iko pale Ojimbo.
Jogoo Road.
Opposite Ojimbo Medical Center Estate. Si ndio? Weka mtu tupige picha.
Na pia podcast.
Soda yangu imeisha man, leo
Ah, we kata bana, huyu ni nani huyu? Anapaka lip gloss.
Aje wadau.
Aje kizungu, tumesema ni kizungu.
Aya.
Hey.
Ah, usianze ni kizungu.
How how wadau.
Kizungu.
How?
How? How?
How?
How ni nyumba bana, how ni house?
How?
Hello guys.
Hello guys, it's welcome back to this is episode
10.
Episode 10.
10. Yeah, we are in our 10th episode.
Yeah.
So we have a guest today. We have Kennedy Ken Chalo. Kennedy Chalo. You can introduce yourself.
That's my name too.
Okay. Ngoja part ya yes utasema yes.
Okay. Would you just say that in English?
Okay, wait for the yes part.
Okay, guys, my name is Kennedy Jalo. I'm just a cool guy, a businessman. Specifically, I supply different types of cheese. Yeah,
Yeah. So you are a cheese guy.
I'm a cheese guy.
This guy is cheesy.
Cheese man.
Unaona kuna vitu niliangalia pale.
We have kuna David. David, unaweza jiintroduce manze. Ulipiga episode moja ukapotea. Or you beat one episode and then you don't.
What the fuck is beating?
Went missing.
Okay, I'm Levens David. I'm a student.
You're a student. Ah, karibu sana man.
Okay, a student at?
Took. So they took you there. Okay. Okay. Unajua kizungu pia ni ngumu bana. Turudi kwa Kiswahili.
Sijaulizwa hata
Okay. What's your name?
I'm Onesmus. Yeah, ukipenda.
Ah, if you love.
Oh, if you love Chalo.
Also known as?
Chalo in Kizungu.
Yes, Chalo.
Kialo, right? Then I'm an engineer.
You only changed the battery for the remote and then you're an engineer.
See, guys, it's my story.
Okay.
I'm an engineer.
Anyway guys, majamaa karibuni. Yeah. We are episode 10, sio?
Yeah.
Yeah, manze.
Uko free lini bro? Uko free when are you free?
Hata sahi.
Sasa tunaweza enda school fees.
Eh?
Tunaweza enda school fees.
You people are becoming stupid.
Ingine pia inakaa ya place unafanya job, place unado job, kuna wazee tulikuwa napata hapo. Kwa mzee ukisha tu confirmiwa hivi maybe umepewa contract, akwambia bana, kijana sasa unafaa kuoa uanze kupata watoto. Bado hujajidiscover yani, unaona? Kenye nimekuja kulearn by the time unaanza biz, passion.
Oh, lazima ukuwe na passion.
Sasa wale wanauza bra,
Si lazima, si lazima, si lazima. Si lazima vile unaiweka, lakini kitu ya kwanza, consider passion. Mahali passion yako umeweka sana kitu unakuwa unataka, unaona. Kitu ya pili, mentorship.
Lazima ukuwe na mentor. Mimi mentor hii crowd vibaya sana.
Nikianza kukanyaga pale mbele, niambiwe tu ni aje hapo, usikanyage, ni padeep sana. Ukikanyaga utazama.
Kweli.
Sasa nikuulize swali, acha niulize kabla kama
Yeah.
ndio uanze biz lazima kuna capital, si ndio?
Kweli.
So kuna ule msee maybe ataamua save, ule msee ako nazo hiyo time, unaona? So kawe ilikutook how long kudiscover kitu kaa hiyo?
Na leo tunataja tuk sana.
Kitu ni as in ulikuwa umejipangaje? Juu lazima ukianza kitu kuwe na, so una get?
Yangu ni loan.
Yako ilikuwa roho.
Loan.
Oh, loan.
Ya sasa hizo ndio vitu sasa tuko tunataka sasa.
Yangu ilikuwa tu ni loan. Hakuna venye tu ningechomoka tu hivyo ati because
But ni kitu already ulikuwa usha discover hii kitu inaenda kugo.
na ilikuwa ndio maana nakwambia naona tu ile mentor.
Ule mentor.
Msee, mimi ilifika time mabeshte wangu walikuwa wakubwa kibiashara, kimiaka, wale watu nakaa nao na sacrifice tu, na naambia jamani, aje si leo ni Friday, nafunga tu na kaza roho, naenda nawapeleka out, tunaenda tunakaa chini tunakunywa hapo, ndio unaanza kusikia story, by the way, nani hii biz alianza nini
Yeah.
Alianza hivi hivi.
nini. So hiyo circle tu, unaona hiyo circle ndio nakwambia mentorship pia inaingililia. So hiyo circle unasikia mtu anakwambia, anasema na biz fulani pia inaweza ingiza do.
So I think
Unamuuliza tu na anakwambia tu, by the way, unaweza jaribu hivi hivi mdogo mdogo.
ni mdogo mdogo. Venye imewaka kwako si same nadhani na venye inaweza kuwa imewaka kwako. Unajua mtu pale anaweza sema inawaka kwa maboy. I think pia huko kwa busy.
Mimi nilianza kufanya biz nikiwa mdogo sana.
Unauza?
Nikiwa back then in high school. Nilikuwa nauza viatu. But by then nilikuwa nasaidia mama. So like after nimemaliza high school, nilipewa period of one year nijue what I want to do, course yenye nataka, anything. Hivyo because I was not decided.
Okay.
So nikakaa, then nikaona hapa home nakaa tu bure. So acha nifanyaje? Acha nisaidie madhe. Nikamsaidia for that year and then the other years nikaenda shule. Nikakaa shule for 2 years nikamaliza. Nikakuja nikaenda attachment, nikaandikwa hoteli for 2 to 3. You know what? Naweza ingia kwa ile biz. Juu ndio imenilea, ndio imenifanyia kila kitu, naweza itry.
Oh, ndo oh. So yako ilikuwa hiyo transition ya ushaifanya ukiwa mtoto.
Eh, nikiwa mdogo.
Kwa hivyo mentor lazima ni.
Eh, my mom was the mentor.
Kama unaona Ones, yeye alianza kuuza, ulianza kuuza mabao lini?
As in ngoja.
Venye ulitoka team. Welcome back kutoka break. It's been an interesting conversation, biashara nini nini. Fei umekuwa ukifloat ni sawa, biashara yangu itakama. Ndio, this is none of your business. Hiyo ni kali.
No.
Hiyo ni noma.
Nini?
Hakuna ni mtu university at this era anaweza practice celibacy. Ati hata hataki vijana ama kama ni kijana hataki mambo ya wasichana kabisa.
Haikuwangi rahisi.
Kuna wale labda amejoin leo tukiongea, labda kama amejoin leo tukiongea,
But it's not something common.
Si common, si ndio? Hivi unaweza mtu anaweza amua tu,
But inakaanga
Eh?
mtu anaweza amua tu
imesifiwa sana
Eh.
niishi maisha kama mtu ako jela,
Lakini ni few, like 5%, hiyo ingine 95% gone.
na reason inaweza drive mtu amue akue celibate kukosa form.
Wenye wameamua tafadhali uulize, unajua.
Oh, you see you're practicing celibacy.
Yeah, for 2 years now.
Tulisema hii podcast watu waongee tu kweli.
Nasema ukweli, for 2 years now.
Cheki venye Onesa anakuogopa.
Honest. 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 Ni ukweli? Ni ukweli?
Ukweli ni?
Wewe unaweza semaje?
Sasa mimi hata ni virgin.
Mimi naitwa Honest.
Okay.
I'm a virgin.
Celibacy bado inakuja bado na medical conditions, unaweza jipata pia daktari anakuambia
Oh, la la, maybe. I think
Aki mnaipokea.
Usifanye nini?
I think anaweza kwambia
Kuna reasons mingi by the way.
Mna complicate.
To complicate. No, tuongelee history. Hii ni general sasa. Hii si yangu.
Yes. Lakini mna complicate mambo ya celibacy.
Acha wewe uko celibate, ndio you can.
General. Unajua unaweza jipata ulichapwa kiboko hivi ya maybe tuseme STI, yani kuna tuzo unaona. Ukaona sasa saa hii mahali nimechomokea siwezi rudi.
Asemi vizuri.
Wacha.
Unaona jamaa anakunywa chai bila maziwa, unajua hapa.
Unaona kuna hasa factors kama hizo.
Kuna kitu iko kwa mind inaitwa Kuna kitu iko kwa mind inaitwa dopamine.
Unaona jegi.
Yeah.
So the moment umeiona but haiko hivyo na hii. Lakini dopamine nataka tu mjue naijua hiyo. Haiko hapo.
Ukishaona kitu ina send signal to the mind.
Your brain.
Hata mimi naweza hata wewe yako ni
But wanaume
Mademu mbao.
critical tunaona. Mademu.
ndio basi bwana
Mimi
nilikuwa naitaka.
mademu.
Juu mnajua yeye.
Mimi nitakutamani. Sitaweza, sitafanya nini?
Yaani example.
But example bwana. Nitaona mtu niseme, this guy is so cute. Ukiendelea kufikiria zaidi ya hapo, you just be like, shit.
Kuna
Utaingia in some thought.
Yeah.
Sawa? Au utaweza utafanya nini? But utaenda. Mdem sana sana lazima ashikwe.
Ngoja waje.
So nyi mnakaa kwa mafikiria.
Sasa ngoja waje, wewe wewe.
Okay.
Wacha amalizie.
Nini?
Malizia.
Acha niulize alafu nyingine.
Like for me, tuseme for me. Me for ndio like nikuwe turned on. Of course lazima utanishika. Lakini kuna tu tunakuanga na ile mentality. Utafikiria. But hey, kuwet nini?
Hakuna kitu usimama kwenu ama nini?
Ai, nini kuna clitoris isimame?
Change yoyote, yani change yoyote hakunanga.
Unataka clitoris isimame?
Au feeling kama umesimama hivi umuone amekubamba. Feeling ka change mahali ka kitu kana digi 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 anafanya.
Kwa extrovert.
Usi-explain.
Unaona? Sasa nishamwambia unakaa sukuma.
Tinaweza kusukuma.
Sikia niulizaje? Aliuliza kwa nini?
Unasikia kukusukumilia. That nice. That nice.
Ili kwa ushago.
Nini kushago?
Yeah. Zile maenzi zako ukiwa high school nini nini, kuna ile daily moja ulikuwa nayo. Unaweza kumbuka kweli?
Yes.
Huwezi kumbuka.
Yangu zimekuwa tu ni round and round. Hakuna cha mstari kukimbizana.
Unanipea ama?
Bado nimejitenga kitu hapa.
To the point. To the point.
Siku hizi watu wako direct. Hata Ruto wako direct.
Unanijenga hapa? Yeah.
Devi wewe sio uko prime pale tu. Unamwambia aje? Ama utaki tuuze simu.
Ni ngumu.
Si ngumu.
Unapatia line gani?
Kuna tu moja kwanza natumia kitambo back in high school.
Back in high school.
Unajua hiyo ni ya kitambo. Maybe we meet a lady, you tell her, are you a shoes? Anakuuliza why? Because you touch my soul.
Nilikuwa nataka kusema, hiyo uko ni kiatu.
Starting right.
Starting right. Oh, starting right.
Starting right. Na hapo ndio I guess maybe relationship mingi sahii hazi go through vizuri.
Oh.
Starting right ni let's normalize vitu zingine kama kujuana.
Kwenda out on dates.
Ah, mimi bado.
Thank you. Thank you.
Kujuana kwanza, unajua naona kama huyu jamaa unajua sasa la kuwa na kati ya chizi akitokea kwa barabara anakuanga tu sawa.
Hebu wewe
Unaona?
Akitokea kwa barabara anakuanga sawa. Na wewe umemwonea tu kwa barabara.
Tuseme umepatana na huyu dem.
Akiingia kejani ni kitu ingine hatari tena sana.
No, ukipatana na huyu dem kwa hebu nipe notebook yangu bana.
So kuna vitu kama hizo sasa ukiignore baadaye zinakuja kukula vibaya mbaya sana.
Ukipatana na
Vibaya tena.
So starting right. Ukianza tu right there's a chance.
Lakini sasa
Hata kama ni kukataana, mtakuja kukataana, mnasema wenyewe, unaonaje mahali imefika, unaona ni kama tunaweza enda?
Tumepatana
Hapana. Unaona ni kama tunaweza enda? Hapana.
tumepatana na huyu dem club.
But tuachane kabisa.
Sasa tumepata mimi najua club yenye unaweza toa dem vizuri ni hizi kama Manchester United nini hizo maklab.
Ah.
Sasa timu gani?
Kwanza Arsenal usiende dem Arsenal.
Uliharibu, hapo tu uliharibu. Hapo tu uliharibia tu. What is my
Nasema venye huyu msee nilikuwa namwambia. So me believe msee amenibamba ama amekubamba, msivuka kitu inaitwa talking stage. But that's point number one.
Okay, that's according to me.
Watu wasivuke talking stage.
Cause hii time ndaget kujua nani.
Hatujapata.
As in, una get okay, inakaa lot of work, but you can unaweza ifanya within a month. Ama yeah, it's possible.
Eh.
Kwani muuzie na shamba miezi 6?
Eh, ai tutaruziana.
No, hii kitu talking stage inaweza take, okay, unaweza, okay, unajua ina depend na wewe.
Aki
Unaweza chukua mwaka, unaona?
maybe mi yangu inaweza enda hata mwaka ni
So hiyo point yangu ilikuwa hivi. Then after hapo nishajua uko aje, then si wote tutaka to decide tunataka tuifanye ama, unaona?
Tuifanyaje?
Then me at my age sahi, after tumemaliza talking stage, why are we dating? Tuoane bana, juu nimekam kurealize sometimes tuna waste na time.
Unaona sasa mimi nikiwa interested ndajua vitu mingi sana kukuhusu because niko na hiyo 100% huyu ni mimi ndio
Juu utauliza.
Nataka kujua
nataka. The same case kama pia uko na interest na mimi ndio itakuwa hivyo. Na kwa nini sasa tuende mwaka mzima tushajuana mpaka tutaanza kuweka ama tunaanza?
Manze sawa.
Adios.
Muchachos.
Okay, thank you.
Adios.
Imekuwa fiti majamaa, si ndio? Tuendelee kuwatch, wase wana watch, mna subscribe manze. God our bless, si ndio? Adios.
Muchachos.
Peace.
Ngoja hapo pale mama unaweka.
Eh.
Aje wadau, inakuwaje?
Aje aje.
Ishakuwa.
Ishakuwa man.
Tuko episode 9,
Nine.
9.
tunasonga, si ndio?
8 imesonga pia.
Imesonga
Lakini hiyo conversation bado inaendelea pale mtandao ya mother in law. Ndio.
kweli, mbona wase ameichambua?
Watu wameichambua sana. Venye inafaa.
Semaje, usijaribu kufuata mother in law,
Kama hujawatch, watch, pause hiyo ndio watch hiyo. Ndio uta get kenye tunaongelea.
arudi hapo kwa hiyo ingine.
Ushafika kwa mother in law.
Focus.
Leo tuko na guest, leo tuko na guest.
Amesema ndondo hayo.
Tuko na guest mchezaji wa kulipwa. Anaweza jiintroduce.
Na majina kamili ama ile unaintroduce nayo?
Yeah,
Ile kuna ile nimekuita.
Yaani
Kamili occupation, what do you do? Yeah. Leo ni Father's Day, uko na wewe ni Buddha.
zimi si buda, lakini ile role na play kwa familia yetu naweza kuwa kama buda. So wanaweza kuwa na celebrate. So mi naitwa Joseph Kanga Sebastian Courage na mtaa ya ball
Wewe ni mchezaji pande zote wa football.
wa football.
Sasa karibu sana.
amefanya hapo, amespecify mchezaji ni wewe.
Sasa tumekaribisha Kare, si ndio?
Yeah, tumkaribisha, welcome.
Tumemkaribisha, welcome. Kizungu ndo ajui.
Haina
Hapo kwa kizungu.
mambo ya watu wawili ufai kuingilia. Juu maybe huyu jamaa huyu dem alikuwa na makosa, lakini society tunajua dem ako right kila saa kwa society yetu ya sahii. Sahii unajua kuna bwana anapigwa na bibi yake na hawezi toka nje aseme. Juu unacheki hiyo ni kwanza, hiyo ni aibu watasikia.
Tupunguze kelele hapo fani jo.
Nawezaje kuja kuambia wadi jo leo nimepigwa na bibi yangu jo, hiyo siwezi kuja kushow. Unacheki heshima itashuka. So kuna wanaume wanapigwa kwa keja na wametulia tu, hawezi kuja kusema, lakini mdema akipigwa anaweza sema na inakuwa noma.
Inakuwa noma.
So pia pande wangu pia
Ushaipigwa na dem? Ushaipigwa na dem?
Nishaipiga. But I think before nikuje kupiga ama before kuja kunipiga, kitu yenye tunakuwa tumelack ni respect. Tunacheki? I don't respect you, you don't respect me back. Sawa? But kukiwa na respect hapa katikati, hakuna time tutapigana. Tunakuheshimu na unaniheshimu. Kitu tu inafaa ikuwe katikati yetu, si wote, kwa avoid hizi story zote ni respect tu.
Respect. Tusi raise mkono, tu raise watu wengi, si ndio?
Mi kuna point naweza ongezea. Unaona mwanaume akizaliwa, akianza kutoka chini, utapata mwanaume kaboy na kadem, venye kadem katakuwa treated na boy ni tofauti sana. Unacheki? So una get tu boy atakuwa yani as in venye hata anatreatiwa kuwa hardcore. Unacheki?
Kweli, kweli.
So the more boy ana grow, anajua mimi nafaa kuwa Hakuna msee wa kujitetea, hakuna nini. Unaona? Hata nipigwe then alafu na kuna siku hizi vitu zimetokea zina kama kenye Fei wamesema ya kutetea magari si maboys si hatunaga. Juu nini? Kila msee anataka kitu tumejaa. Tuko tu sawa.
Tumejam.
Hata kitu ina happen kwa nyumba tunaambiwa sijui nini, unatoka bado una smile. But deep down unaumia. Unaumia. So inafika mahali boys tuongee, si ndio?
Tubonge je.
Yeah, depression is kicking. Yeah.
So you
Vitu haziendi fit juu ulichukulia msee. As in venye ulinifanyia ndio utafanyiwa.
Yeah.
You believe hivyo.
Maliza show.
Yeah? Maliza show.
Yeah.
Nimebonga.
Watu waendelee kubuy ma t-shirt, zimebaki kama tatu.
Watu waheshimiane.
Tuenda
Yeah, watu heshimu wengine, vitu za watu.
Imetoka wapi?
Nimeshindwa.
Watu waheshimiane.
Sasa umeshindwa imetoka wapi? Kama kuna mtu ako na shida na mimi kwa issue aniambie. Juu the first episode zenye siko watu waliteta sana.
Waheshimiane.
Ulikuwa wapi kwanza? Shida ilikuwa nini?
Niko South Africa. South Africa. Ushago kwangu.
Nimeshamaliza, watu waheshimiane.
Si ndio? Kwa sawa. Respect muhimu.
Sasa kata fani kata. Kata.
Kata, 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 kata.
Adios, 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 adios.